We got Akili in the house.
Yup.
Hey, you good?
Good man.
All right. Happy New Year. I think we're good now.
Kweli.
Yeah, we are.
Ah, hapo iko poa.
Happy New Year, February ishaingia jamaa.
We're good. I know, sijakuona toka mwaka umeanza, so to me it's still a happy new year.
Yeah.
Unaona picha zangu lakini.
But sijakuona personally, so you're alive and it's good to see you. Karibu sana Bang.
Asante sana, asante sana.
Congratulations on the song. It's lovely.
Yes.
Umewapa vijana ngoma za kudanganyia mabebe zao in some type of way, which is very good.
Mabebi kibao au sio? Yes.
So before we start, previously niliona on your Instagram page you kind of like did a cover ya Mbosso.
Yep.
Ule wimbo wako unadekezwa. What unakipenda nini from this guy? Like there's a ton of artists of Bongo Flava, but specifically Mbosso. What really did you like from him?
Unajua mimi nadhani katika miaka mingi nimeona, mimi sikuona kama msanii yote ambayo alitoka mwanzo kufanya ngoma ya msanii ambaye alitoka karibuni sasa hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Yeah. Na wanafanya zaidi ni undergrounds tu, labda ni covers za wasanii kidogo waliotoka.
True.
So mimi nikaona kwa nini na nyimbo mimi unajua mimi napiga live sana, naimba copy sana za watu wengi, na sio nyimbo za Kiswahili tu, nyimbo za Kizungu ninaimba sana.
Mm-hmm.
So nimeona kile ile kitu na Mbosso ni kipenzi changu. In fact nampenda, yes.
Aww.
He's my like a student I can say.
Okay, that is really sweet.
Na karibu wakati ninavyotengeneza ngoma yake ile picha yake, kama unajua ile picha yake ngoma.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So
Nikizikwa nizikwe na picha yake. Yeah, that one.
wakati natengeneza ile ngoma yake
Yeah.
Yes.
niliona tu ana feeling fulani, so nikasema huyu mtu ana style fulani ambayo kidogo tunawiana katika melody.
Ana ile Bollywood vibe, eh?
Yes, Bollywood, Indian kidogo, si unajua?
Wanaita Arabian flavor. Akili, by the way, kwanza karibu, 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 karibu studio.
Yeah.
Ndio maana hata Kete alikuwa Happy New Year kwa sababu mwaka umeanza hatujakuona.
Nashukuru sana. Kabisa kabisa.
Wewe ni tunaweza tukasema ni legend producer kwa sababu mwaka 2000 kitambo hiko producers mlikuwa wachache.
Yeah.
Nadhani alikuwepo Mika Mwamba, alikuwepo P-Funk Majani, alikuwepo Master J, ulikuwepo wewe, walikuwepo wale sound crafters kina Enrico na Bizman.
Enrico. Yeah, yes. Yep.
Ukiwa kama producer mkongwe, unadhani nini ambacho kimepungua kwa mziki wa vijana siku hizi?
Unajua mi siwezi kusema kwamba kumepungua. Kila time kila kitu kinakuwa na time yake.
Yeah.
Sisi tulivyokuwa enzi zetu tulivyotoka kwa watu walikuwa wanasema nyimbo bwana za zamani, au sio?
Okay.
Tunavyokwenda tumefika sasa hivi, unaona watu wanatoa ngoma wanakuambia sisi ndio tulikuwa tunafanya ngoma.
Yeah. Okay.
So generation inavyokucha, mimi naona kama ni updates tu, kama mtu anavyo update ile programs zote, au sio?
Okay.
Inakwenda inarudi baadaye. So unaona kama nguo inakuwa na fashion afu inarudi tena, afu inazunguka inarudi tena. Mimi naona kwamba kizazi kipya kiko tofauti na kijacho pia kitakuwa ni tofauti. Watu wasema ngoma zilikuwa zetu. So mimi naona kwamba tofauti ipo uandikaji.
Yeah.
Yeah.
Miaka yetu tulikuwa naandika sana, tulikuwa naandika verse inakuwa ndefu, nyimbo inakuwa refu dakika 5, 6.
Yeah.
Siku hizi naona watu wamefupisha dakika 2 na nusu, nyimbo dakika 3 imekwisha, pengine nyimbo dakika 2 tu. Na wanafanya kwamba hata verse wakiandika wanaandika tu verse ndogo, alafu nakuwa na hook kidogo tena, ile hook ina repeat tena second verse tena, hiyo hiyo nyimbo imeisha.
Yeah.
So uandishi pia umepungua, yani upande wangu naona uandishi ule sana watu wanaangalia beats na melody ya nyimbo, unaona?
Yeah.
Yep.
Yeah, okay.
Let's go back to Spacious Music. You guys, mna mpango wote, Spacious Africa, by the way.
Spacious Africa. Yeah.
Are you guys, what's going on 2019? It's hii hapa. Tulikuwa na Ellie, tulikuwa na who's the other guy mwenye nywele?
Hennessy.
Hennessy. A lot of promises and it's 2019. What's popping?
Well, tuna mambo kidogo sema hatuwezi kuongelea zaidi.
Mm-hmm. Yeah.
Unajua kwa sababu unaweza kuongelea na kisiwa alafu unaanza kuuliza bwana kimekuaje bwana.
Mm-hmm.
So mimi naona bora kiki happen ndo tukiongea itakuwa vizuri zaidi.
Mm-hmm. Pretty Girl, on your point of view, mapokezi yakoje?
Well, Pretty Girl kwa sababu nadhani umeiona iko tofauti.
It's urban. And I was like, Bongo, Bhangra, urban, what's going on?
Yeah. So ni kitu tofauti na kuonesha versatility, kuonesha mtu kama uko versatile, au sio?
Mm-hmm. Yes. Yes.
Lazima uoneshe vitu kama hivyo, kama sio kama unaimba tu labda style ile Bhangra ni style yangu ambayo niliyotokea.
Mm-hmm.
Lakini mimi ukienda kuangalia mimi ni R&B artist, naimba R&B zaidi.
Yeah.
Lakini ile ni style ambayo niliyotokea. So nimehit kutoka ile style ile ndo nikaendeleza, unaona?
Mm-hmm. Nice. Nice.
Lakini style kama zile sio kama nashindwa kupiga, unaona? Napiga kama kawaida na kuna ngoma nyingi tu zijazo, lakini lazima uonyeshe ujuzi.
Uh-huh.
Mimi as a producer, as a singer naimba nyimbo yote tu.
True, true, true.
Yeah.
Yeah.
So Kidogo kuonyesha tofauti na kwenda yani kwa vijana kuangalia watu wanafanya nini vijana.
Was
Nadhani mwaka jana nilivyoachia ile nyimbo yangu Mashallah, nilipiga afro pop fulani hivi na bangra nikachanganya nikafanya fusion. Unaona? And this time nimekuja tofauti na ngoma, yeah, urban.
Straight urban.
Na ngoma ijayo vile vile itakuwa ni tofauti vile vile.
Was it ilikuwa ni dedication kwa your special lady ama tu ni mizuka ya studio?
Ah, si unajua mimi mtoto wa watoto.
Oh.
Ah, huyu babu unajua huyu keti huyu mzee. Akil the Brain, na kuna story nazisikia nyuma ya pazia kwamba unatengeneza sana, unafanya sana mastering ya nyimbo za maproducers wakubwa ambao sisi tunawafahamu. New kids tunasema maproducer ambao wamechipuka sasa hivi. Unafanya sana mastering. Nataka unitajie producers watatu hivi ambao ushawafanyia mastering kwenye ngoma zao.
Ah, well, mimi siwezi kutaja, lakini tuseme mi upande wangu naangalia kazi.
Kwa nini?
Mimi sipendi kujitaja sana, hata nikifanya ngoma mtu aweze kusema bwana, hii ngoma labda nimefanya mimi, mimi nafanya ngoma nyingi sana, sema sipendi kusema that's me.
Yeah. Yeah. Umefahamu mimi. Lakini unafanya hizo ngoma. Okay, nikikutajia jina la Steve 2K, marehemu Steve 2K, marehemu John Mgema, nini kinakujia katika kichwa chako haraka haraka?
Well, zaidi kama Steve nikikaa tu na lazima kama uchizi wangu sasa hivi unaona ni yote ni Steve.
Yeah.
Yaani katuachia kitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Steve alikuwa ni Steve tuseme.
Wasanii wa era yako ya mziki wawili na wasanii wa era hii hapa ya mziki wawili.
Your generation ya sasa hivi, yes.
Wewe uingie jikoni watengenezee wimbo, utawachagua kina nani na kwa nini?
Yeah.
Ah, well, wana trend
Wanao trend
Wa kwako wawili na
obviously, yes.
sasa hivi.
yani ndo tutajie?
Nani na nani?
Unajua, ngoja nikwambie, wako wengi bro.
Nani na nani?
So mimi ninachotaka kufanya labda tunaweza tukatengeneza kitu fusion, au sio?
Okay.
Sio kwa sema labda nimpendelee mtu fulani.
Yes.
Naweza nikachukua wangu wa zamani, nikachukua na mpya, nikaweka kitu kikatoka bonge la bomu.
So give me two from the past and two from the present.
Ndo tutajie kwa mfano. Yeah. Yeah.
Ah, sasa hapo
Ah, come on.
No, sio kwa ubaya.
I'm not quite you're a producer.
Akili mbona unakuwa na kibe?
yeah.
Yeah, sure.
I want you to bring back whatever we had. Ile bongo flavour ya watu ambao this was the time nyimbo zilikuwa zinakaa, there was no bubblegum music,
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani unataka kuongelea wasanii gani wanaoimba, wana rap?
and then you fuse it with new school. Any, yani wewe
Yeah.
Yani
chagua genre yoyote.
Ndio maana nasema mi mara nyingi naangalia style zangu, unajua?
akili hata FIFA uwaga wanatoa kikosi chao.
It's all good.
FIFA tu kuna timu nyingi lakini FIFA uwaga wanasema hiki ndio kikosi chetu, huyu kipa huyu nani nani nani.
Mi naona nikisha iwe ni siri ya moyo wangu.
Tunaomba tutajie. Nini kinaendelea pale Akil the Brain sasa hivi? Kuna record label, kuna project za wasanii wengine ambao hatujawasikiliza wanakuja, au ni project zako mwenyewe?
Well, unajua mi nilikaa kimya nadhani miaka 4 karibu.
Yeah.
Yeah.
Ndio nimerudi na Mashallah, nimekuja tena mwaka huu tuna Pretty Girl.
Yeah.
So katika miaka hiyo nilikuwa kimya, nilikuwa nafanya project zangu mwenyewe zaidi kuliko za watu.
Okay.
Na nilikuwa nafanya zaidi mixing mastering za ngoma nyingi tu naletewa, lakini nilikuwa si record hivi wasanii wote, nilikuwa nafanya kazi zangu na nilikuwa nafanya zaidi mambo yangu mwenyewe.
Okay. Yeah.
Unaona, nilitulia, nilikuwa natengeneza vitu vyangu. So kwa sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yapo kama unavyosema tuko jikoni, imeshapikwa nini, yako katika
Yeah. Yeah. Chini ya carpet.
ewa.
Yanakuja kuja.
Yeah, yatakuja tu.
Yatakuja kuja.
Sababu ukiongea mengi naweza kuja tena interview nyingi ukaniuliza mbona uliongea vile.
Tutege. Yeah.
So mimi sitaki niongee kitu, bora nisiwe mnafiki. Bora tusubiri tu kitu kinapotoka.
Okay. Okay.
Au sio?
Tukupa fursa sasa hivi, labda unakutana na waziri wa michezo, sanaa na utamaduni wetu Tanzania, Mheshimiwa Mwakyembe, wewe ukiwa kama mkongo kwenye mziki na mpishi wa mziki, nini utamshauri kuhusiana na mziki wetu wa Bongo Flava sasa hivi?
Ndio. Yani support.
How?
Ningeomba support kwamba kwa serikali tu support sana.
Yeah.
Kama sasa hivi nadhani kama upande wetu ukienda kuangalia kwa upande wa mpira, unaona watu wanajazana uwanja mpira, wanajazana kibao.
Yeah. Yeah.
Naona kuna tickets zinauzwa kama juzi kwa mpira, sijui.
Yeah.
Mimi sio mshabiki sana wa mpira, lakini nilikuwa naona watu wanakimbizana kutafuta ticket, oh tickets zinauzwa hapa Simba na Yanga na nini, unaona.
Yeah. Okay.
Sasa nilikuwa nataka kitu kama hicho kikiwepo, na tukiwa na sehemu yetu sisi kama wasanii ambao tunajiringia kama hall kubwa au kama uwanja, kama kitu kama kinatengenezwa bonge la stadium yetu ya music, unaona.
Yeah. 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 Yeah.
Tukifanya show that watu wa nje wakija wanakuwa proud, yani hiyo vitu kama hii, yes.
Wanakuwa proud. Da, okay. Yes, kuna mzungu mmoja ulikuwa unafanya naye kazi, nilisikiliza katika joint yako mashallah, yule dada anaitwa
Mashallah, mashallah.
sio mashallah, kuna nyimbo umeimba na
My dear, my dear.
Sarah.
My dear, my dear.
Yeah. My dear wa Habibti niliimba naye mbili.
Yeah, na yule dada kama mzungu fulani.
Yes.
Yuko wapi siku hizi?
Yule yuko Sweden.
Yuko Sweden.
Yes.
Kuna project yote mlifanya currently au?
Tulifanya ngoma yeye baada kabla kuondoka.
Okay.
Aliondoka, lakini kuna ngoma pia tulishafanya, lakini akasema atapokuja tena tutapata kurelease, na siwezi kurelease audio alafu tena unajua unaulizwa bwana video lini, si unajua?
Yeah. Okay.
So mimi nilikuwa nasema anapokuja naweza tukafanya video alafu tuka release vovote hata na audio pamoja.
Okay.
Sasa underground ambaye anakusikiliza sasa hivi TBC FM na popote ambapo tunasikilizika na kupatikana, mwenye ndoto na kutaka kuja kufanya kazi na wewe, anafanyaje kazi na wewe, anakupataje na kuhusiana na jiko lako?
Yep.
Sasa tunamaliza.
Well, mimi ni rahisi tu.
Yeah.
Akiingia tu labda Instagram Akil the Brain 2004 ananipata. Akiingia Facebook Akil the Brain ananipata. Au anaenda kwenye website yangu www.akilthebrain.com, au anaweza kunipata pale Ilala mtaa Arusha.
Mtarusha.
Swahilini.
Wanakujua.
Yaani ukija pale unajua urojo rojo kibao.
By the way, pale lazima nirudi kwa sababu kipindi nakuja ulikuwa na mtoto wako wa kike hivi, unakumbuka?
Yes.
Bro.
Amekuwa amefikaje sasa hivi?
Wote wakubwa.
Tuongee tu. Sasa hivi amekuwa kubwa.
Siozeshi lakini bado.
Ah, na usiniletee.